Pengine unashindwa kuweka address kwenye AliExpress ili kusudi bidhaa unayonunua iweze kukufikia. Sasa kama una changamoto hiyo, hapa ni mahali sahihi, usisogeze hata sekunde moja. Naitwa Mr. Sam na hii ni SAM SHOP ZONE. Sasa mtazamaji, huwa tuna kawaida ya kutoa video zetu kila siku ya Jumatano na Jumapili. Ilikuwa ni saa 7, lakini kuanzia kesho Jumatano tutakuwa tukitoa saa 11 alfajiri, na maana ukiamka asubuhi video utaikuta iko hewani. Na sasa kuna mtazamaji ambaye ametaka nimwelekeze namna gani ya kuweza kuweka address. Nilishafundisha lakini pengine amesahau ama kuna sehemu hajaweza kuelewa. Sasa nimetengeneza video ili kusudi hata wewe uweze kuelewa namna gani ambavyo tunaweza kuweka address. Okay, ukishachagua bidhaa yako kama hivi, utakuja ku press buy, uta press buy now, kisha utachagua, let's say mimi hapa nitachagua size, then nita press continue. Baada ya hapo sasa, wakati wa order confirmation hapa, kitu cha kwanza unachotakiwa ukifanya hapa juu ndo utakuta shipping address. Utagusa neno add new address. Utagusa hiyo ili kusudi uweze kuanza kujaza taarifa zako. Okay, baada ya hapo, hapa kama ukikuta iko nchi yako utaweka, usipoikuta utagusa ili kusudi iweze kuletea orodha ya nchi, uchague nchi yako. Then baada ya hapo utachagua hapa uweke majina, weka majina ambayo yako kwenye vitambulisho vyako. Sawa? Kwa mfano hapa let's say mimi nitajaza, ngoja nitumie tu Mr. Sam. Sawa? Then hapa nitaweka namba yangu ya simu. Sawa? Baada ya hapo, hapa kwenye apartment, house na hiyo nini street, unaweza kuweka jina la street. Sawa? Hapa sehemu inayofuata unaweza ukairuka hiyo, maana ni option yali. Sehemu ya state or province, hapa unatakiwa uweke mkoa. Sawa, weka mkoa. Alafu kwenye city hapa unatakiwa uweke jina la wilaya yako. Sawa? Ukishaweka wilaya yako, utakuja kwenye zip code hapa. Nilishakuelekeza namna gani ya kuweza kupata zip code au postal code ya eneo lako, na nimekuwekea video link ya hiyo video hapo kwenye description uweze kuiangalia ujue unapataje hiyo zip code ya eneo lako. Mimi ngoja nitaweka tu hii hapa. Let's say niweke hii, but hii si official, nimeweka tu. Then kama unataka hii iwe ndo address yako ya kudumu ambayo muda wote unaweza kubadilisha, unaweka kwenye set as default shipping address, kisha utasave, na hapo utakuwa umekamilisha zoezi hilo. Kwa hiyo wakati huo kinachofuata ni utaenda kulipia. Kama una swali unaweza kudondosha kwenye comment, na usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare video hii kwa wengine ili nao waweze kujifunza. Naitwa Mr. Sam na hii ni SAM SHOP ZONE.